The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Na kushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema maisha kupitia Roho. Maisha kupitia Roho. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuhisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, hakuna mtu anayeweza kuishi maisha ya Kikristo bila Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Bila Roho Mtakatifu, Ukristo ungekuwa ni dini nyingine iliyokufa. Mitume walipaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Yesu alipaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Wote katika kanisa la kwanza walipaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo ilivyo kwetu. Katika siku zetu lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wengine wanaamini kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yetu ili tu kwamba atusaidie kunena kwa lugha. Hapana. Anafanya mengi zaidi ndani yetu, kwa ajili yetu na kupitia sisi. Fikiria kwa mfano kile tunachosoma katika andiko letu la ufunguzi. Roho Mtakatifu ndani yako anauisha, anaupa uzima mwili wako ulio katika hali ya kufa. Anatia uhai kwa mwili wako. Hiyo ina maana kwamba kusiwe na mauti katika sehemu yoyote ya mwili wako, kwa sababu Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, anaishi ndani yako. Haleluya. Wengi wameuimba mstari wetu wa ufunguzi katika nyimbo na kuunukuu katika mahubiri, lakini hawajawahi kuitikia ipasavyo. Neno siku zote linahitaji mwitikio wako. Tafakari tena, Roho Mtakatifu ndani yako huufanya kuwa hai mwili wako ulio katika hali ya kufa. Jibu lako kwa hivyo linapaswa kuwa, mwili wangu umetiwa nguvu na uzima wa Mungu. Ninaishi katika afya kamili katika Kristo Yesu. Amina. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Mungu anataka uwe jasiri na usiogopa kifo. Uwe kama Paulo ambaye alipoumwa na nyoka mwenye sumu kali hakushtuka. Wengine walikuwa wakingojea kumuona ameanguka chini ghafla na kufa, lakini yeye akamtikisa nyoka na kumtupa katika moto. Hili ndilo alilolijua. Alikuwa anajua kwamba hakuna kitu kingeweza kumuumiza au kumdhuru yule ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Wao. Mchungaji anamalizia kwa kusema, sasa kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, umeletwa kutoka ubinadamu hadi umilele, ambayo ina maana kuwa umekuwa asiyeharibika, asiyeweza kuteketezwa na asiyedhurika. Hauko chini ya kufeli.
Hauko chini ya kushindwa na mauti. Huu unapaswa kuwa ufahamu wako, ufahamu wa uzima kwa Roho, kama vile Biblia inavyosema kwamba Kristo akiwa ndani yenu, ingawa mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, roho huuisha kwa sababu ya haki. Hii ni Warumi sura ya 8 mstari wa 10. Uwe na ufahamu wa uzima wa milele. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa maisha ya ushindi ambayo umenipa. Umenitoa kutoka mautini hadi uzimani, na umenifanya kuwa nisiyeharibika, nisiyeteketezwa na nisiyedhurika. Siko chini ya mauti au mfumo wa uharibifu wa ulimwengu huu. Mimi ni mshirika wa asili yako ya kiungu. Uzima wa milele unafanya kazi ndani yangu. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 10 na wa 11 na Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13 na waraka wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika kila siku. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo na tuna nakala kwa ajili ya vijana. Ninaamini kwamba umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee na kukaribisha umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kusema sala hii badala yangu, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa msaada zaidi tupigie 0766444996. Umebarikiwa sana.